Kweli nimeshinda 1 million.
Utaambiaje watu?
Washiriki kwa huu mchezo ni wa kweli, washinde kama mimi na wasiwaangalie jua, waangalie siku hiyo.
Madam, hivi nikuulize kwa sababu umeshinda 1 million, unaona utafanyia nini?
Kitu ya kwanza nitatoa fungo la 10. Kitu hiyo ingine ya pili nitanunua plot, nijenge kanyumba ka smart, alafu tena ninunue kangari hata na mimi niendeshe na hii age, kwani kuna nini?
Umeshiriki mchezo mara ngapi?
Mara nyingi naambia watu wacheze hii kitu ni ya ukweli. Naambia watu wacheze na watapata hizi pesa.
Na umewahi shinda mara nyingine?
Sijawahi shinda. Hii ndio ya kwanza na ndio naambia watu wasinde waendelee na kucheza.
Ah, mjukuu.
Hii ndio ya kwanza.
Unasikia aje?
Nasikia fiti. Kabeba, iko nini? 1 million. Ni ukweli, haki ya nani? Si mnaniona hapa ati mimi ni wari. Mimi ni wari.
Unaweza advise aje maybe watu wa age yako?
Chezeni hii game. Msichoke, msichoke. Unajua unaweza cheza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ikatae. Lakini ya nne ikubali. Iko nini? Iko nini?
Unataka nifanyaje?
Wewe ufunge hii biashara. Kwani huwezi fanya biashara nyingine?
Unajua mkishika hao watu wangu hapa ndio nategemea na watoto wangu wote. Mkiwashika nitafanya aje?
Kwani lazima uvunje sheria ndio ukule?
Unajua hata mwenzenu alipitia hapa asubuhi akachukua kitu kidogo akaenda.
Sasa wewe hafati sheria.
Wewe yani naomba tu mchukue tu hii kidogo. Muende mkunywe soda pale kwa barabara. Mnaweza rudi hata jioni.
Avedi.
Pendo tulia.
Avedi.
Ongeza kitu.
Hakuna kitu, mtapitia tena jioni.
Avedi, hii ni biashara gani umeanza?
Pendo, si hata umesikia tu hii ni soda ya kwa njia.
Hati ya soda?
Pia wewe unafikiria kina Yegon, kina Ngure, kina Abudi wanafaulu aje?
Wachana na wao, fanya kazi yako. Hizi vitu ndogo ndio zinaharibia tu kazi.
Wewe wacha Ni sawa lakini
tu kitu imetuleta.
msema kesho ni muongo, leo ndio leo. Unajua nimefanya vile uliniambia nifanye kwa nini kwa simu? Alafu nimekula 1M.
Ukashinda 1M.
Ah, leo ni kukunywa soda na kufurahia.
Aki siko na bahati.
Ni furaha tupu.
Na iko wapi hiyo cheki wamekupatia?
Sio hii cheki.
Hii ndio cheki umepatiwa?
Cheki ya 1M.
Na kale kadogo kako wapi?
Kako kadogo hapana, wamenipatia hii.
Nakuuliza kale kadogo kale unapeleka kwa bank.
Hii nakwambia hii ndio nilipatiwa kwa sababu hii ndio kubwa sana na hako kadogo, hii ndio kubwa na ndio mzuri na ndio inaonekana.
Wacha nikuulize. Na walikuambia nini ndio uende huko?
Walinipigia simu akaniambia niende na 1 million, na 100.
Yaani walikupigia simu wakakwambia uende na 100,000 ndio uweze kupatiwa 1 million.
Ndio hiyo sasa.
Oh,
maneno ni hivyo.
Umegongwa. Hii inaitangwa dami. Umepigwa picha huko?
Nipigwa picha.
Hii ni ya kupiga picha. Alafu wakungekupatia kale kacheki kadogo ya kupeleka bank. Hii fanya hivi, uende ukatengeneza nyumba ya kuku nayo. Hapa hakuna kitu. Umegongwa.
Wadevu na kujua. Hupendagi watu wakiendelea na mbele. Na mimi nakwambia, na watu wananiambia mnaenda aje na huyu Wandevu, Wandevu. Wandevu si mtu mzuri. Na mimi nakataa. Leo ndio nimekubali utakii watu mazuri.
Unajua watu wanaonanga mimi ni mbaya kwa sababu I speak the truth. And the truth is umegongwa. You have been beaten. Hapa. Kwisha. Chukua. Hapa kuna kitu.
Yego. Sasa tupe huyu jamaa yako twende naye.
Jamaa gani?
Wewe mwizi umekaa naye?
Amenibia.
Si wewe ndio umepiga ripoti ya kwamba umekoniwa?
Ripoti wapi?
Si umesema huyu jamaa amekuibia pesa na miti?
Mmekosa kazi ya kufanya?
Wewe umetutoa kwa station kukuja hapa kushika nani?
Wamekuja juzi. Hata Wako wapi?
hawana ndevu.
Acha naona ile kilikuja tu ni kimwi. Fanyeni hivi, rudi station mfanye kazi. Wachaneni mimi ni enjoy raha yangu, niko leave my friend.
Sisi tumekuja hapa kukusaidia, wewe unakuja kutuaibisha kwa wananchi.
Onja kidogo, onja kidogo na muende station.
Hii ni upuzi tunafanya hapa, twende.
Sasa kama mtaki kwendeni huko Na muende mfanye kazi.
Siku ingine utatutafuta.
Hebu ngoja. Unajua hapa kuna milango mbili, sasa sijui tuingilie hapa ama tuingilie ile ingine.
Akina mama, habari zenyu?
Nzuri.
Kwani kumetokea nini?
Tunataka kuripoti.
Kwani umeshikwa mama na nguvu hivyo? Kwani amekuibia?
Nani amesema ni mwizi?
Tuingieni hapa nani? Huyu ni mwizi, twende. Kuja kuja report. Kuja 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 ripotini. Ngoja kwanza sasa hata panda. Sasa ni miaka yote unaibia mwenzako. I'm done.
Afisa, tumekuja kuripoti.
Yes, nimesaidia aje?
Huyu amekoniwa.
Umekoniwa aje?
Nimekoniwa 1 million.
Alipigiwa simu. Unajua tumekuwa tukicheza hii mchezo. Sasa amecheza, amecheza, amecheza. Sasa akapigiwa simu na watu wengine wakasema ya kwamba ameshinda Ati ameshinda 1 million.
1 million.
Sasa akaambiwa apeleke hiyo 100,000 ndio apatiwe hiyo cheki, hii cheki ya 1 million.
Unaona kitu moja Amdan. Hivi ni venye nilikoniwanga pia mimi. Milioni yangu ilienda tu hivi nikiona Amdan kitu.
Wewe shut up. Kazi yako nini hapa?
Conman.
Hebu kwanza fanya kazi yako huko nje. Come on. Hebu mama nikuulize ndio nikuelewe vizuri. Unasema ulipigiwa simu.
Si mimi, ni huyu alipigiwa simu.
Unasema ulipigiwa simu ukaambiwa umeshinda milioni 1. Lakini ndio upewe milioni yako lazima ulipe 100,000.
Ndio hiyo sasa.
Alafu ukawapea ndo akakupea hii.
Alipatiwa hii check, alipeleka hiyo 100 alafu akapatiwa hii check.
Alafu niulize, iko wapi ile check ndogo ya kwenda kwa bank?
Hakuna.
Sasa waliopea mpeleke kwa banki.
Si mimi, ni huyu.
Sijapewa cheki ingine.
So mama,
nilipewa tu hii cheki ndio nilikuja naye.
Walikuwa wanataka kupeleke hii kwa bank.
Sio nilikuja kuita huyu tuende toka banki hiyo.
So in short hiyo muuziwa 100,000. Eh? Hii mambo ya unapigiwa simu unaambiwa ati ho so and so umeshinda milioni juu moja, umeshinda juu pesa kiasi fulani, lakini ndio tukupee pesa, tuma pesa kiasi fulani ndio upewe pesa yako. Ukisikia kitu kama hiyo, hiyo ni ukora tayari hiyo. Mimi mwenyewe sichezangi hizi game, lakini vile najua hawa watu ukishinda kitu genuine wanakupigia simu, wanaconfirm kama ni wewe, jina yako, ID number, kama ulicheza hiyo mchezo, wanasema nilicheza, wanakwambia basi kuja kwa ofisi yetu mahali fulani na fulani. Ukienda pale unakuja na documents zako, wana prove kwamba ni wewe mwenye ulicheza hiyo mchezo na ukashinda. Sasa hapo wanakupea pesa yako, wanakupea check hii kubwa ya picha, hii ni zile za kupigwa nazo picha. Na kuna hii ndogo ndio unapewa kwenda kupeleka kwa bank. Unapewa zote mbili, na inakuwa kitu genuine. Lakini story ya oh, sijui atilipa pesa, sijui pesa kiasi fulani, ukisikia kitu kama hiyo ni uwizi hiyo.
Badala ya maneno nyingi, tusituende tu ndio tuwakute wale watu tuwashike saa hii.
Ndakusaidia mama, niko hapa juu yenu kuwasaidia.
Asante.
Alafu nikuulize, hao watu kuna namba yao ya simu?
Iko hapa kwa simu.
Okay, alafu unajua mahali ofisi yao iko?
Tutawapadua pale pale na napajua.
Unaweza enda kwa ofisi sasa hivi.
Anaijua kabisa.
Sasa twende na hii bado.
Bebe, mnifuate tu hapo nje. Twendeni.
Umefanya kazi nzuri sana.
I know, lazima.
Uliona vile tulifanya hiyo maneno.
Umefanya hiyo kazi vizuri, nimependa.
Inafaa hivyo. Alafu sasa niambie.
Nataka ile kati yangu.
Kati yako ni 50 haiwezi.
50. Wewe wacha ufala.
Ofisi nikalipia, check nikalipia.
So?
Ndio iko ni 60. Wewe fanya hivi, chukua mbao nichukue 40 wewe enda.
Chukua hiyo 10 unipe 50.
Wacha mchezo wewe.
Wewe ni shoshi yangu tumekona, alafu unaniambia ufala gani hapa?
Sasa nifanyaje?
Ni nini unataka ni kama tuko tumeongea story.
Enda home.
Niende home kufanya nini? Hebu patie hiyo 50 yangu, nataka kwenda home saa hizi.
Wewe tembea.
Sasa shosha akinipata siko kwa kejo, unataka nimwambie nini?
Wewe fanya hivi, wewe usinilete kisirani sasa hivi, sawa?
Nakuleta kisirani. Nakuleta kisirani.
Kisirani ishe. Mkwaje?
Tuko salama afande.
Peter Maseno.
Ni mimi.
Good.
Sasa umekuwa umefunga ofisi, umejificha, umefikiria tutaonana, si ndio? Tumekuja kupita na wewe sasa. Yaani ulikuwa unafikiria hatuwezi patana, si ndio? Ulikuwa na dunia ikiwa kubwa sana.
Mimi niko na ofisi kweli?
Uko na ofisi ambayo apparently wewe ndio unapatia washindi checks. Na before uwapatie hiyo dummy check wanakuletea kickback. So as you are talking now, umefunga ofisi lakini hukucheza, ulicheza rough mahali. Kuna loopholes ambazo haukufunga na ndio sababu tumekuja hapa kukushika.
Afande, ni huyu.
Mimi?
Huyu ni Peter Maseno.
Si tumejuana leo?
Leo?
Ati ni mimi?
Ni mimi ndo Peter Maseno.
Yes, sasa ule Peter Maseno tunatafuta. Hivi tunaongea saizi, there's a lady ako police station anaitwa Celestine Kamba.
Shosh yangu. My shosh.
Wewe wacha. Wewe ndio ulimleta.
Umekon shosh mimi?
Si ni wewe?
Relationship yenu nyinyi wawili ni gani?
Business partner huyu.
Ati business partner tumejuana leo?
Wewe msanii hebu ngoja. Unasema mmejuana leo?
Eh, leo.
Na unasema ni business partner.
Partner.
Sasa nani anaongea ukweli?
We, tumejuana leo.
Sawa, sasa kujuana yenu leo, kesho, kesho kutwa, hiyo si muhimu. Umekaa hapa na mtu ambaye amekon shosho yako.
I didn't know.
Na wewe umesema huyu ndiye alimleta kwako.
Wewe ndio ulikuja na yeye leo asubuhi. Ni nini wewe?
From my understanding, I think this is what is happening. Huyu ndiye alipatia huyu namba ya shosho yake. Ampigie, amdanganye kwamba ameshinda ndiye ampelekee 100,000.
Hapana. Mimi naambia nimejuana na yeye leo. Akani offer.
You can do anything and everything under the sun. Kukon shosho yako si kitu kwako.
Asante, asante afande.
Si ati tuende na huyu. Wewe, we are picking you for questioning.
Na wewe, from my understanding, wewe ni accomplice yake. Kwa hivyo ni kumaanisha hii biashara mlifanya pamoja.
Aje sasa? Aje sasa?
Amesema wewe ndio ulileta namba ya shosho yako, ndio yeye amcon. I believe kila mtu anachukua kati yake. Simameni. Hii ni business premise ya wenyewe. Tusipige kelele zaidi hapa. So please, can you just stand up tuende?
Huyu ndio mwizi. Huyu ndio mwizi.
Wewe ndio ulimleta.
Wewe.
Oh, so wewe ndio ulileta shoshi yake akoniwe.
Ni yeye afande.
How can I do that?
Hamdan, shika huyu mtu tuende.
Wewe.